Mpenzi mtazamaji, katika mfululizo wa vipindi hivi maalum vya mkutano maalum wa Baraza la Vyama vya Siasa nchini kutathmini kazi nzuri ya kikosi kazi kutathmini siasa za Tanzania, kutoka katika ukumbi huu wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere International Convention Center. Naitwa Pascal Mayalla, karibuni. Leo ndio siku ya kwanza ya mkutano huu, na huu ni mkutano wa siku tatu. Kwa hiyo kwenye leo siku ya kwanza ni siku ambayo mkutano huu unafunguliwa na kuzinduliwa, na mgeni rasmi kwenye uzinduzi ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Tuwakaribishe hapa ndani ya ukumbi huu wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere Convention Center. Tuangalie kidogo tu zoezi la uzinduzi, alafu mwisho nitazungumza na wadau wawili watatu kukusanya maoni yao kwenye siku hii ya kwanza. Karibuni.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Waheshimiwa, nami niungane na walionitangulia kusema kumshukuru Mungu kwa fursa aliyotupa ya kukutana hapa leo kujadili mambo yanayotuhusu kuendana na mustakabali wa uendeshaji ya nchi yetu. Aidha, natoa shukrani nyingi kwa Baraza la Vyama vya Siasa na uongozi wa Ofisi ya Msajili wa Vyama vya Siasa kunialika kufungua mkutano huu wa wadau wa demokrasia ya vyama vingi vya siasa. Kipekee ni shukuru kikundi cha sanaa ndugu yetu Mrisho Mpoto kwa ujumbe muhimu aliyoutoa na kikundi chake. Kwa wale wazalendo kwenye kikundi chochote ulicho, lakini kama unaitakia neema nchi yetu, ule ujumbe umetugusa ndani ya mioyo yetu. Vile vile nikupongezeni nyote kwa mwaliko wa kuhudhuria mkutano huu muhimu, jambo linalonikumbusha mkutano wa tarehe 15 Disemba 2021 ambao hadhira yake inashabihiana kabisa na hii ya leo, lakini leo tuko wengi zaidi. Mkutano ule tuliufanya kutokana na utamaduni wetu tuliokuwa nao wa kukaa meza moja na kuzungumza mambo yanayohusu maslahi ya taifa letu. Kwangu mimi ulikuwa ni mwanzo mzuri wa utekelezaji wa ile falsafa ya R4 ambazo nimezichukua kama ndiyo msingi unaoniongoza katika kuendesha nchi hii. Utekelezaji wa falsafa zile nne ndizo umeleta uundaji wa vikosi kazi viwili. Kikosi kazi kile kilichoundwa cha kitaifa, lakini kikosi kazi cha Zanzibar kuangalia mambo yanayotuhusu, kuangalia tumekwenda kiasi gani, kufanya tathmini, yepi yarekebishwe na yarekebishwe vipi. Na mapendekezo ni kama mlivyoyasikia, na nimeambiwa katika mkutano huu kutaletwa mapendekezo ya vikosi kazi vile na kuangalia. Bahati nzuri mapendekezo ya vikosi kazi viwili vile yalikuwa yanafanana, lakini katika kuleta wote tukae pamoja na tuende pamoja, nilichukua njia nyingine ya kukaa na chama kingine ambacho hakikuwa kinataka kuingia kwenye ule mfumo wa kikosi kazi na baraza la vyama. Nikasema ngoja nao tuwasikilize. Wanasema wengi wape lakini wachache wasikilizwe, si ndio? Kwa hiyo nikatoa fursa ya kuwasikiliza na wao. Tukawasikiliza, nikampa dhamana makamu mwenyekiti wangu wa chama Comrade Abdulrahman Kinana aendelee nao. Sasa mapendekezo yao hayana tofauti na yaliyoletwa na vikosi kazi vile viwili, cha Zanzibar na kile cha kitaifa. Mapendekezo ni yale yale, yatakuwa yana tofauti ndogo hapa na pale, lakini mapendekezo ni yale yale. Kwa hiyo leo tunapokutana na kuzungumza mapendekezo ya kikosi kazi, ni mapendekezo ambayo wote wadau wa siasa nchini wameyaleta kwa pamoja. Sasa tutapishana tu na jinsi ya kusukuma utekelezaji. Huyu anataka kalileta leo lifanywe kesho, mwingine anasubira kidogo, hivyo, lakini wote maono yetu ni kama yanaenda kumoja. Sasa niseme kwamba nilimuagiza msajili wa vyama Kuitisha baraza hili la siasa katika kuangalia mapendekezo yale ya kikosi kazi na kufanya tathmini jinsi tunavyokwenda na utekelezaji wa mapendekezo yale. Nadhani ndio baraza maalumu limeitwa na ndio madhumuni ya mkutano huu. Na nimeambiwa katika mkutano huu mada tatu tutazungumzwa: kuangalia maazimio ya vikosi kazi vile, ripoti yao italetwa na muone utekelezaji, lakini pia taangalia falsafa ya R4 zile, lakini pia taangalia chaguzi zijazo za 2024 na 2025. Nimeambiwa kuna mkutano wa siku tatu, kwa hiyo hayo ndio mambo matatu makubwa ambayo yatazungumzwa, nami siko mbali na yaunga mkono. Lakini pamoja nayo kuna maazimio na mapendekezo yaliyowasilishwa na TCD, nayo pia yataletwa, mtayajadili kwa pamoja. Nimefurahi kuona mkutano huu una ushiriki mpana zaidi ukijumuisha viongozi na wajumbe wa vyama vya siasa wa kitaifa, wajumbe wa baraza la vyama vya siasa na wasiokuwa wajumbe, wote wako hapa. Lakini vile vile kuna asasi za kiraia, na waona wanangu wakali kidogo wako hapa, wamo ndani, wamo na wenyewe watapata fursa ya kutoa maoni yao. Viongozi wa dini wametambulishwa, wamo humu ndani, wanahabari, kwa bahati nzuri mwenyekiti wa jukwaa la wahariri yumo humu ndani na timu yake, wazee mashuhuri kina mzee Wasira, kina mzee Warioba na wazee wengine wako hapa. Wote ni kukusanya maoni kutoka makundi tofauti ili mjadiliane na mje na yale ambayo tunataka tuyatekeleze. Aidha, nimeelezwa kuwa pamoja na maelekezo niliyoyatoa, tutajadili pia hali ya siasa nchini, jambo ambalo ni muhimu sana kwa ustawi wa taifa letu. Kwa ujumla, ni washukuru, asanteni sana kwa mkusanyiko huu na kazi mliojipangia kufanya. Niseme hivi, tuliokuwemo humu ndani leo tunaitwa viongozi wa vyama vya siasa na ndio tunaotarajiwa kuendesha siasa za nchi hii. Kwa hiyo, kwa maoni yoyote ulionayo, wewe tunakutarajia kwa kiongozi wa siasa. Siasa ambazo zitajenga Tanzania kutoka hatua tulipo kupeleka kwenye hatua kubwa zaidi, kuendana na yale niliyoyazungumza. Sasa kama una lolote kwenye moyo wako kinyume na hilo, hebu ndugu yangu sema kwamba una dhima, una dhima kwa Watanzania, una dhima kwa Mungu, una dhima kwa Mungu. Mungu alikupa uhai, akakupa uwezo, akakufikisha hapa ulipofika. Na wengine kati yetu hapa tukifika hapa huwa tunaapishana. Na mimi mara nyingi nawaambia nao waapishe. Kama unadhani umeapa kwa kucheza ili tuingie kwenye position uliopewa, umekosea. Kwa sababu Mungu amekusikia, malaika wamekushuhudia. Kwa niwaambie ndugu zangu viongozi hapa wa vyama vya siasa kwamba tuna dhima kwa nchi, lakini tutakwenda, tuna dhima ya kujibu kwa Mungu. Tumefanya nini? Tumesababisha vurugu watu wakauana, tumepeleka fitna watu wakahasimiana, tumepeleka sijui uchochezi watu wakafanyaje. Hizo ndo dhima tutakazo kwenda kujibu. Kwa hiyo anza leo kujiweka kwenye mstari sahihi. Anza leo kujiweka kwenye mstari sahihi. Na ndio maana nilikuja na zile R4. Zile R4 sio tu za kuendesha siasa na mambo ya serikali, lakini pia yanamgusa maisha ya mtu binafsi. Kama kazi yako ni ugomvi, kugombana na watu, nenda reconcile, patana nao, hukosi kitu. Hukosi kitu ukipatana na wenzio. Kama wewe ukiambiwa jambo tu umeripuka, utanijua mie nani? We nani? Mungu. We nani? Kuwa na kifua, lichambue, lisikilize, stahamili, nenda nalo. Lakini jengine, ukishakuyajua hayo, badilika basi.
Jibadilishe kidogo, badilika, ili wewe ukibadilika na mwingine na mwingine na mwingine, wote tunaunda taifa jipya, taifa lenye amani, umoja, upendo na mshikamano. Badilika leo. Niseme nimekusikia msajili wa vyama kwamba uliniomba bajeti ya watu 500, umealika 700. Hilo ni lako, huwezi kurudi tena kwangu. Unaambiwa nini? Kata koti lako kwa kitambaa ulichonacho, sio? Sasa umeniomba bajeti ya 500, umealika 700. Bila shaka utakuwa una njia za kunani. Lakini na hili jengine la kasma ya vyama. Kwa wale Wapemba wenzangu nadhani mnajua stori ya mjane wa Wawi. Unapewa hiki unasema a, nataka zaidi. Sasa umeniomba uwe na voti kabisa ya baraza la vyama vya siasa, nimetoa. Tunaanza na ngapi? Tukakubaliana kwenye bajeti milioni 200 hizi hapa. Sasa hivi unaniambia unajua nini? Hazikutosha, niongeze. Nazitoa wapi? Bajeti ilishapita, nazitoa wapi? Nisaidieni ndugu zangu, nazitoa wapi? Lakini kama hii concern ni kwa bajeti ijayo, basi tutaiangalia bajeti ijayo vizuri. Ila wanasema jungu kuu halikosi nini? Sasa labda tukakwangua ule ukoko msajili, labda tukakwangue ule ukoko. Sasa kitakachopatikana kama chumvi imekuwa deposited huko, mchanga au nini, maukoko una mambo mengi nao, basi tutakwenda kuangalia. Ndugu zangu, baada ya kusema hayo, niseme kwamba mkutano huu wa Baraza la Vyama vya Siasa sasa umefunguliwa rasmi.
Naomba tusimame kwa heshima na taadhima. Brass Band Fanfare. Makofi mengi, makofi mengi sana.
Asante. Nawatakia majadiliano mema, maazimio mema, na sisi tunasubiri maazimio ili tuje kuyatekeleza. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Mungu awabariki. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Asante.
Asanteni sana.
Naomba tumpongeze tena Mheshimiwa Rais kwa makofi mengi sana. Tanzania oye! Demokrasia na amani oye! Dr. Samia Suluhu Hassan oye!
Wapenzi watazamaji, tumeanza kupata baadhi ya wajumbe wachache wanaotoka katika mkutano huu. Mmoja wapo ni Profesa Harun Lipumba.
Naam.
Profesa Lipumba, tueleze kidogo kwanza kwa kifupi tu, nini matarajio yako ya mkutano huku hii umeishika? Naomba uishike.
Naam. Matarajio yangu ni kwamba tutaweza kufikia mwafaka wa mambo ambayo ya kuweza kutekeleza kuhakikisha kwamba demokrasia inaimarika katika nchi yetu, hususan tunavyoelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa 2024 na uchaguzi mkuu 2025. Na mpaka hivi sasa pamepatikana matumaini. Taarifa ya kikosi kazi imetolewa na serikali imetoa taarifa inaonyesha kwamba wameyafanyia kazi mambo mengi yaliyokuwa yamependekezwa katika ripoti ya kikosi kazi. Kwa hiyo tumepata matumaini na kwamba kuna miswada inapelekwa katika bunge linalokuja la Oktoba, miswada ambayo itatekeleza baadhi ya mambo ambayo yamo katika ripoti ya kikosi kazi. Kwa hiyo tutahitaji tuione ile miswada, tuone kwa kiasi gani inafanya kazi hiyo. Lakini vile vile kuna miswada ambayo itagusa katiba. Kwa hiyo tunaona kwamba patakuwa na umuhimu wa kufanya mabadiliko madogo ya katiba ili ile miswada na sheria zitakazotungwa zisiweze kukinzana na katiba yetu kama ilivyo hivi sasa. Lakini la muhimu ni kujenga mazingira mazuri ya kuhakikisha kwamba chaguzi zetu zinazokuja zinakuwa huru na za haki na demokrasia inaimarika, yale makosa yaliyofanyika 2019 na 2020 yasirudiwe tena.
Asante sana, nakushukuru sana.
Shukrani, asante.
Wapenzi watazamaji, huu mkutano unajumuisha watu wa kada mbalimbali, miongoni mwao ni pamoja na watu wa taasisi za dini. Hapa mnaponiona niko na Baba Askofu, atajitambulisha jina lake lakini anafahamika sana. Baba Askofu, tueleze kidogo Una matumaini gani na mkutano kama huu?
Watanzania, mimi ni Askofu Mwamakula wa makanisa ya Moravian ya Uamsho Tanzania na Afrika Mashariki. Nilikuja katika mkutano huu ambao tunajadili masuala ya demokrasia, lakini leo ilikuwa ni siku ya ufunguzi, kwa hiyo tutajadili zaidi kesho na kesho kutwa. Leo tumefungua, Mheshimiwa Rais amekuja kufungua. Ni matumaini yetu kwamba tutapata nafasi ya kujadiliana mambo muhimu kuhusu mustakabali wa taifa letu.
Na askofu, mara kwa mara unaonekana unakuwa voko kidogo, mpaka watu wanafikiri kwamba labda na wewe kama askofu una chama unakisupport, kwa sababu unaonekana katika vuguvugu la chama fulani zaidi.
Wasioelewa wanaweza kafikiria hivyo, lakini askofu yeye ni mwakilishi wa Mungu na kazi yake ni kuwatetea wale ambao wanaonewa. Kwa hiyo serikali, viongozi wa serikali hawaonewi, wana mamlaka, wana madaraka. Kwa wale sasa utamteteaje mwenye madaraka? Kwa wale wengine ambao hawana madaraka, wakiwa na malalamiko, tukiwatetea tunaonekana tuko upande wao, lakini Mungu yuko upande wanaolia. Kwa askofu yuko pamoja na wanaolia, na hawa walioko serikalini, siku madaraka akija kuondoka kwao na wenyewe wakaja kuwa wapinzani wakafinywa, askofu atakuja kuwatetea pia.
Asante baba, ubarikiwe sana baba askofu, na tupe na sisi pia baraka zako.
Asante sana, barikiwe sana, asante sana. Basi Mungu awabariki katika kazi yenu na muifanye kazi kwa uaminifu. Amina.
Unapobarikiwa na askofu unapata baraka. Asante sana. Na mjumbe mwingine katika mkutano huu wa vyama vya siasa, huyu namfahamu jina lake, anaitwa Wallace Mayunga. Wallace, nitaongea na wewe kujitambulisha mwisho, lakini cha kwanza nipe tu maoni yako kuhusiana na mkutano huu.
Nashukuru sana mtangazaji. Mkutano wa leo ni mkutano mzuri sana. Ni mkutano unaotoa mwelekeo wa nchi baada ya kuwa hapa katikati kidogo tumeteteleka, hasa kwenye demokrasia. Kwa hiyo ile backsliding ya demokrasi inaanza sasa kuondoka, na kwamba nafikiri Mheshimiwa Rais wameanza, watu wengi wamemwelewa sasa kwamba alikuwa anazungumza nini. Hapa nyuma kidogo alikuwa akizungumza, inaonekana kama anaongea vitu ambavyo si vizuri labda au vya namna gani, lakini sasa hivi wamemwelewa na nafikiri Watanzania wote wanamuunga mkono.
Basi wapenzi watazamaji, nilisema nitajitambulisha baadaye. Huyu bwana Mayunga ni classmate wangu Ilboru, naye katibu mkuu wa Chauma atajitambulisha jina kidogo, alafu tuambie kuhusu Chauma kidogo, lakini una matarajio gani na mkutano huu?
Mimi naitwa Ali Omar Juma, ni katibu mkuu wa Chama cha Ukombozi wa Umma, au sisi tunajiita wazee wa ubwabwa. Ndio sera kuu. Lakini katika mkutano huu wa leo ambao Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ameufungua, kwanza nachukua nafasi hii kama katibu mkuu kumpongeza mama Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa hotuba maridhawa na ujumbe ambao ameutoa katika mkutano huu. Sisi tukiwa wadau katika mkutano huu tunasema kwamba mama ameonyesha dhamira ya kweli na njia sahihi ya kujenga demokrasia. Mama amekuwa mkweli kwa vitendo, sio kwa maneno. Amekuwa mkweli kwa sababu katika ripoti ambayo imewasilishwa leo tumeona kwamba tayari tarehe 31 ya Oktoba kutakuwa na muswada ambao utapelekwa katika Bunge la Jamhuri ya Muungano ambao utaridhia mabadiliko sheria ya uchaguzi, sheria ya msajili pamoja na sheria nyingine ambazo zinakwenda kufanyiwa katika katiba ya Jamhuri ya Muungano na sheria za uchaguzi. Hili ni jambo ambalo mama ameonyesha uthubutu, rais ameonyesha umakini mkubwa, na sisi tunampa nguvu na tunaamini kwamba ile dhamira ya katiba mpya ambayo wananchi wanaisubiri hiyo itafikiwa kama mama ambavyo tuahidi, kwa sababu siku zote Waswahili wanasema haraka haraka haina baraka, na hii kitendo cha kusema ndani ya miaka miwili au mitatu inakuja tutapata katiba sio mbali, endapo nchi itakuwa na amani. Mama ameonyesha uwezo mkubwa wa utawala na uendeshaji wa nchi, na kinachohitajika ni umoja wa Tanzania kumuunga mkono mama katika kujenga nchi. Kwa dhamira hiyo, sisi Chauma tuko pamoja na mama na tunamsapoti katika harakati zake.
Wapenzi watazamaji, hawa mnaowaona hapa ni viongozi wa chama cha ACT. Niliwahi kusema mara nyingi sana kwamba miongoni mwa matatizo makubwa ya vyama vyetu haswa vya upinzani, vingi sio strategic. Hawa jamaa angalieni, watu wamemaliza mkutano, watu wamewahi nyumbani, hawa wamekaa kama kikao hivi, kikao kazi. Yaani ina maana kwamba watu ambao wanajua wanataka nini, Wanajipanga namna hii. Jamani, mimi nimefurahi kuwaona na wengi wengi nawafahamu kidogo, Jussa, Babu Duni, Zitto na kuna nyingine sura mpya mpya kidogo. Jamani, Mheshimiwa Duni wakati wenzie za kitimoto alikuwa ni mzungumzaji mzuri sana. Kikafuta tusilizungumzie hilo. Leo labda Babu Duni, tunakuita Babu Duni kwa sababu umezoea kuita hivyo. Mna matumaini gani na mkutano huu?
Kwanza nashukuru kwamba mkutano huu umewezekana kuwepo, kwa sababu kulikuwa na wasiwasi mkubwa kwamba ni muda mwingi umepita tunaambiwa tu. Bahati nzuri leo umekuwepo, tumemsikiliza Mheshimiwa Rais amesema alikuwa nayo, mengine yalikuwa ya kujibu mambo yake yanaona yanamkera, ni ndio binadamu, hakuna asokereka. Sisi tunashukuru kwamba tumeletewa maagizo ya kikosi kazi, yamesemwa yote na mwenyekiti Profesa Mukandala. Tumesikia katibu mkuu walivyotekeleza, na mjadala ulianza kidogo kwa wazee wetu watu wazima kuulizwa maoni yao. Tunategemea mjadala huu utaendelea kesho au kesho kutwa baada ya kupata zile nyaraka. Tumejenga matumaini kwamba angalau sasa tunapata moyo kwamba sheria zile tulizotaka ziende bungeni zinakwenda mwezi wa Novemba. Tatizo lilokuwepo, hatuna ratiba inaonyesha utekelezaji baada ya hizo sheria kupita. Kwa kawaida sisi tunakuwa na wasiwasi, tunahitaji kujenga imani. Tungependelea mjadala huu tukapata agizo au azimio la kwamba tutapata ratiba nzima ya mambo yatakavyotekelezwa, sheria ile inakwenda na nini, tutaletewa miswada, tutaiona itapokuwa tayari. Haya yalosemwa, mwingine alisema general, lakini detail hatujui. Lazima sheria zile zikutane na wadau, na sisi ni wadau wakubwa. Kwa hivyo tuna matumaini mambo yatakuwa mema, lakini wema huo utategemea dola itavyotekeleza kila wakati unavyosogea. Hatuna muda, muda ni mdogo sana uliobaki. Tunahitaji masuala haya, kama kuna kujenga imani, yatekelezwe na yaonyeshe vipi yatafika mwisho, tufanye uchaguzi ulio huru, wa haki na wenye kuaminika. Kuna mambo mengine hayakutajwa, tutayajadili. Kwa mfano, moja katika dudu linalotusumbua ni sheria ya polisi. Hatukusikia hapa kutajwa. Katika maoni yetu kesho tutaeleza hivyo. Kuna serikali za vijiji na mitaa vile vile ina sheria mbali. Tungependelea tuone sheria za uchaguzi zote zinasimamiwa na ile ile sheria ya uchaguzi. Zanzibar tuna chaguzi 5, lakini zote tunafanya pamoja na muungano, inawezekana hivyo. Kwa hivyo tuna matumaini mema, tunangojea mjadala utakavyoendelea na maazimio yatakayokuwa, lakini tumepata moyo mkubwa leo.
Asante sana. Jamani, namshukuru sana Babu Duni, na hii kipindi changu ni Vox Pop. Vox Pop manake ni unazungumza kilichoko ndani ya moyo wako. Kwa hiyo Babu Duni amezungumza kama kiongozi wa chama, lakini kama kuna mwingine yote mwenye dukuduku lolote la kuongezea, kipindi ni changu mwenyewe, wala hatuzuiliwi. Na mimi naamini kwa sala yako na nia njema ya mama, naamini kabisa kwamba kwenye uchaguzi wa 2025 tutapenda kuona Zanzibar ile haki inayozungumzwa kwenye haki bin haki sio tu itendeke, bali ionekane haki imetendeka. Naamini kwamba mtatendewa haki baada ya siku zote hizo, hatimaye haki imefika nyumbani. Mtu wa mwisho kuzungumza naye ni huyu kijana wa ngome ya vijana Abdu Nondo, na anateremkaga na nondo nondo kweli. Abdu, we ni kijana sasa, pale amezungumza Babu Duni, ye ni mzee mtu mzima. Wewe na ngome yako ya vijana mna matumaini gani na mikutano kama hii?
Asante. Kwanza nimshukuru mwenyekiti wetu Babu Duni, amezungumza yale ambayo ameyazungumza, mimi yale ambayo ameyazungumza Mheshimiwa Babu Duni, nadhani nitaongezea tu kidogo kwa sababu mengi makubwa ameshazungumza. Ndiyo, tumekaa tumesikiliza hotuba ya Mheshimiwa Rais, tumesikiliza kauli ya serikali kutokana na utekelezaji, na pia tumesikiliza maazimio ya kikosi kazi. Lakini mambo kadhaa, kuna mambo ambayo ndiyo mazuri yamepelekwa, lakini kuna mambo ambayo bado hajatajwa na mambo ambayo yanatia ukakasi kama kutakuwa na utekelezaji wake. Jambo la kwanza ni kwamba serikali inasema itapeleka miswada kadhaa Oktoba, lakini jambo ambalo lipo mpaka sasa hivi hakuna ratiba ya utekelezaji. Kwa Kwa sababu usipokuwa na ratiba ya utekelezaji huwezi kujua unaendeje na utafikeje, utamalizaje. Kwa hiyo moja ya jambo ambalo kwa kweli tunasisitiza sana, kuwe na ratiba ya utekelezaji wa miswada yote hii na mabadiliko yote haya ambayo serikali inataka kwenda kufanya. Lakini kuna mambo ambayo pia hayajatajwa na ambayo tunaona kuna changamoto. Mfano, Rais ametamka kwamba mchakato wa katiba unaweza kuchukua muda kidogo. Lakini sisi tunaona kwamba kuna jambo lingine alternatively, mbadala linaweza likafanywa huku mchakato wa katiba ukiwa unaendelea, kwa sababu tuna uchaguzi mwaka 2024 na uchaguzi mwaka 2025. Jambo la msingi mara zote, hata mapendekezo ya TCD yanasisitiza kwamba kufanyike mabadiliko madogo ya katiba ya mwaka 1977 ili kuweza kubadilisha vifungu ambavyo vitakinzana na mabadiliko ya sheria ya uchaguzi. Hilo ni jambo ambalo serikali haijataja, na hasa ukimsikiliza katibu mkuu alivyokuwa anazungumza kuhusu utekelezaji, kauli zao za utekelezaji, wamesema kuhusu mabadiliko madogo hayo ambayo sijui sheria, tume ya uchaguzi kupelekwa mahakamani, uchaguzi kuhojiwa mahakamani, amezungumza kwamba haya yatakuwepo kwenye mchakato wa kikatiba. Ndiyo, yawepo kwenye mchakato wa kikatiba, lakini mbele yetu sisi tuna uchaguzi wa mwaka 2025. Yafanyiwe mabadiliko madogo, minimum reform, katika katiba ya 77 ili kuweza kufiti kilichopo mbele yetu, uchaguzi wa mwaka 2025. Lakini jambo la mwisho ambalo napenda nisisitize zaidi ni kwamba uchaguzi wa serikali za mitaa haupaswi kuendelea kusimamiwa na TAMISEMI, kwa sababu sisi tunazungumza mambo ambayo yataleta amani, na huwezi kuleta amani bila haki, na haki inatengenezwa kwa mifumo imara. Kuwepo kwa chaguzi kusimamiwa na TAMISEMI sio mifumo imara, itakuja kuleta mvurugano, itakuja kuleta post election violence hapa, kwa sababu tu ni jambo ambalo tunalipuuza. Kwa hiyo msisitizo mkubwa, uchaguzi wa serikali za mitaa usimamiwe na tume ya uchaguzi, na sheria ya uchaguzi ijumuishe uchaguzi wa serikali ya mitaa kuliko uchaguzi wa serikali ya mitaa kuendelea kusimamiwa na TAMISEMI. Ni jambo ambalo kwa kweli si sahihi na hatufanyi sahihi kuendelea kuliweka kusimamiwa na TAMISEMI. Asante.
Asante sana. Basi jamani, wapenzi watazamaji, kipindi chetu cha Kwa Maslahi ya Taifa siku ya kwanza ya mkutano leo kimeishia hapa. Tukutane tena hapo kesho muda na wakati kama huu kwenye kipindi kingine cha Kwa Maslahi ya Taifa, tukiendelea kuangazia mkutano huu maalum wa Baraza la Vyama vya Siasa. Asante sana. Na kufikia hapa tumefikia mwisho wa siku ya kwanza ya mkutano huu wa Baraza la Vyama vya Siasa nchini kutathmini kazi nzuri ya kikosi kazi kwa mustakabali mwema wa siasa za Tanzania. Kwa niaba ya timu yangu ya PPR, Chief Cameraman, Producer na editor Emmanuel Mwingira, naitwa Pascal Mayalla. Tukutane tena hapo kesho muda na wakati kama huu kwenye kipindi kingine cha mkutano huu muhimu kutoka katika ukumbi huu wa JNICC. Naitwa Pascal Mayalla. Asanteni na kwaheri.